Vipi kuhusiana na Baba P? Anajua chochote kuhusiana na wewe na Wiz?
Ya, anajua na lazima ajue, maana Baba P sio eti ameniwekea hela, hapana. Baba P yani ni hivyo tu.
Alikuzalisha kwa kuwa.
Sio eti amenizalisha afu akaniacha, hapana. Mimi na Baba P yani tulioana tukakaa mpaka tukamzaa P.
Lakini aisha kutolea kidogo, si ndio?
Hapana.
Leo tuko na Siti hapa, Mwasiti Baby, na sisi mnamfahamu kila mtu ndani ya media. Yes, mimi ningependa kumuuliza kwa sababu gani amefika kwenye sherehe ya Edwin, na wakati alikuwa na maneno mengi kuhusiana na sherehe ya Edwin na hawezi kufika katika sherehe ya Edwin. Shida inakuwa ni nini? Mzima.
Agacho.
Yeah.
Paka na kufu.
Mwezi ni mwingi.
Nyama.
Yes, naona nyinyi mlimwambia kwamba Dija kama hamwezi kuja kwenye sherehe ya Edwin, lakini mpaka sasa hivi naona mpo kwenye sherehe ya Edwin. Shida inakuwa nini?
Ya, ilitubidi tuje kwenye sherehe ya Edwin, maana Beka alituambia na akatuforce sana tusikose kuja kwenye sherehe ya Edwin. Mimi kama mimi nilikuwa sema kweli sijui kwenye sherehe ya Edwin, maana nakumbuka kipindi kwenye sherehe ya mtoto wangu pia wangu mimi. Birthday yake mwezi wa 12 nimwambiaga Edwin nataka mtoto wangu birthday yake nataka ushiriki. Akaniambia nataka niende Kongo, nikaona haina shida, isinipi taabu. Ila sio kwa sababu hiyo ilituma mimi nisije kwenye sherehe ya Edwin, hapana.
Lakini anaenda Kongo.
Ya, alienda Kongo kweli.
Ndio maana umekuja kwa sababu ya ile heshima aliyokupa, si ndio?
Na kuheshima Beka tu pia ndo.
Wala kuona ile hamna kudogo chochote, hamna ugomvi wowote.
Amina yule, yani tupo free, yani tupo free tu.
Naona kama vile rafiki yenu, na sisi unamjua Hadija, si ndio?
Ya.
Yes, naona kama Hadija amemind sana kujinyia kuja kwenye sherehe ya Hadija. Ya Edwin, sorry.
Na amekasirika tu sana sikuja huko, alikuwa hapendi sikuja maana yeye.
Kwa sababu najua alijua kama nyinyi hamtakuja kwenye sherehe, si ndio?
Ya.
Shida ilikuwa nini sasa mpaka mkaja kwenye sherehe ya Edwin?
Shida ilikuwa ni Beka, yani Beka aliforce sana eti nendeni nendeni, yani mkikosa kuja nitakuwa sawa vile sipo sawa kwenye sherehe. Yani nitakuwa kama na hasira hasira, ila sina hasira, lakini
Yo, I'm not. Beka na Hadija mnamthamini nani sana?
mimi nawasamini wote, ila
Na hapana, kwa sababu hauwezi ukasikiza mawazo ya mtu mmoja ukaacha kusikiza mawazo ya mtu mwingine.
sio hivyo. Yeye Hadija nilimforce mimi, Hadija twende, sio eti kwa sababu mna ugomvi. Ukiwa na mtu ugomvi, onyesha kwa upendo kidogo, ila unampenda, ila kwenye moyo wako wewe utakuwa na ugomvi naye, ila hajanielewa. Kwa ningefanyeje?
Kwani Hadija na Edwin wana ugomvi gani?
Sielewi.
Mbona anakuwa anamchukia Edwin kwa sababu gani?
Sijui kama jina mzuri kama nini, sielewi.
Yes, na pia siku hizi nasikia kama ana mimba ya Wiz. Ni kweli au ni maneno tu ya wazushi wanaozusha?
Ya, ni kweli mimi akijacho wa wizi.
Yeah.
Ya.
Mbona niambia so serious? Kwa nini unaongea hivyo maneno ya shortcut?
So maneno ya shortcut. I'm serious, mimi mama Kijacho. Soon tu hapa naitwa mama mara pili. Ya.
Kwa hiyo unampenda Wiz?
Nitakosaje kumpenda baba Kijacho lakini?
Kwani wewe na Wiz mlikuwa mna mahusiano?
Tulikuwa tuna mahusiano ya.
Baada ya miezi mingapi?
Eti
Baada ya miezi mingapi?
miezi mingapi? Toka tu na wizi kwenye mahusiano.
Yes.
Hivi kaburi mtu ni la mwaka.
Mwaka.
Ya.
Kwa hiyo umeanza kudate na Wiz kabla hajawa msanii, si ndio?
Ya.
Ulikuwa unampenda Wiz na mlikuwa mnadate naye.
Ai, mambo ya kuongelea inbox ndugu yangu, si unajua tena.
Vipi kuhusiana na Baba P? Anajua chochote kuhusiana na wewe na Wiz?
Ya, anajua na lazima ajue, maana Baba P sio eti ameniwekea hela, hapana. Baba P yani ni hivyo tu.
Alikuzalisha kwa kuwa.
Sio eti amenizalisha afu akaniacha, hapana. Mimi na Baba P yani tulioana tukakaa mpaka tukamzaa P.
Lakini aisha kutolea kidogo, si ndio?
Hapana.
Yes, si shida kwa nini mamangu?
Shida ya mama ya Baba P. Yani ilikuwa tu ni hivyo, unajua mke na mume tena. Waga wapo.
Kwa hiyo wanataka kutuambia kama baba yake na pia ni Wiz au ni mwanaume gani?
Baba P so wizi, Baba P anaitwaga Dogo B TZ.
Ni nani?
Ukishindwa kumuita Dogo B mwite jina maarufu ni Dogo Bila, jina yake ya nyumbani anaitwa Bitejo.
Kwa sababu nimeenda kumuita baba pia ameshindwa kufika katika interview. Shida ilikuwa nini? Wao hawakupendi.
Baba sio eti anipendi, Baba P anaweza kafika kwenye mambo kama hayo. Unajua nini?
Unaona aibu?
Waga na aibu cha kwanza. Cha pili anaweza kafika kwenye tabu, maana sidhani kama anaweza akatulia. Mimi namjua mume wangu.
Unamjua kwa sababu gani? Mbona amekataa kuja kwenye interview ya kumhoji mimi? Kwani ananionea aibu mimi?
Sio hata wewe, waga na aibu tu sana. Hata wewe anaweza akakuona aibu, hata TV pia anaweza akaiona aibu.
Yes.
Mimi yule ni mume wangu namuelewa, sisi kia zaidi. Kwa hiyo mimi si nikwambia hawezi akaja, na hawezi akaja kweli ya.
Okay, poa.
Sasa unaweza kumwambia Edwin neno gani la mwisho ili akae anajua kuhusiana na sherehe yake au umemtakia kipi katika sherehe yake?
Edwin naweza kumwambia nampenda pia namjali, ningekuwa simjali singekuja kwenye sherehe yake. Pia mambo yake sijapenda ila
Yapi?
kuna mambo tu yalipita hapo mimi sijapenda.
Tuongee inbox.
Ya inbox tutaongea.
Okay, kuhusiana na watoto utamwambia nini?
Nawapenda pia wale ni kama wanangu. Mimi si sasa hivi naitwa Mama P kama yeye anavyoitwa mama fulani ya.
Yes. Nakubali.
Kwa wale ni kama wanangu, siwezi nikawachukia au siwezi nikamchukia Edwin maana ni mzazi pia. Ya.